Maarufu HELB, hata baada ya mikopo hiyo kupunguzwa kutoka shilingi 45,000 hadi 37,000. Wanafunzi 75,000 pekee ndio watakaofaidika katika elimu kati ya 142,540. Tupate taarifa hiyo.
Karibu nusu ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na vyuo vikuu mwanzoni mwa Septemba mwaka huu chini ya udhamini wa serikali watakosa mikopo ya wanafunzi. Katika mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE, watahiniwa 142,540 walihitimu kuingia vyuo vikuu, lakini ni wanafunzi 128,073 tu waliowekwa kufuata kozi za digrii chini ya udhamini wa serikali. Wanafunzi 75,000 ndiyo pekee watakaofaidika na mikopo hiyo na bajeti ya shilingi bilioni 3.2 iliyowekwa kwa shughuli hii na bodi ya mikopo ya elimu ya juu HELB. Hii ina maana kwamba wanafunzi 63,073 wanaopaniwa kukosa mikopo ya masomo ambayo inazingatia uwezo wao wa kuhudumia masomo yao. Mkurugenzi mkuu wa bodi ya mikopo Charles Ringera alisema kuwa wanaolengwa watapata karibu 37,000 marekebisho ya chini kutoka kwa mgao wa awali wa 45,000. Ringera aliongezea kwamba tofauti katika wale ambao watapata mikopo na kupunguzwa kwa kiwango walichopewa kumesababishwa na kupunguzwa kwa mgao wa bajeti. Aidha, Ringera alisema kuwa mgao wa bajeti ulikatwa na bilioni 1 mwaka huu kutoka bilioni 16.8 mwaka uliopita hadi bilioni 15.8 na hii imeathiri utoaji wa mikopo. Wanafunzi wa mwaka wa kwanza walianza kuripoti kwa taasisi zao Jumatatu. Chuo Kikuu cha Kenyatta kinatarajiwa kuwasajili wanafunzi 6733. Chuo Kikuu cha Maseno kinakuja katika nafasi ya pili na kitaandikisha 6659 ya wanafunzi chini ya mpango wa udhamini wa serikali. JKUAT ilipata wanafunzi 6529, Chuo Kikuu cha Nairobi kikipata wanafunzi 6407, Chuo Kikuu cha Mount Kenya kikitarajia kupata wanafunzi 5489, Chuo Kikuu cha Moi kikisajili wanafunzi 5187, huku Chuo Kikuu cha Egerton kikitarajia wanafunzi 4089. Huu hautakuwa upungufu pekee unaowakabili wanafunzi wapya. Wanafunzi hao pia watakosa mkopo wa uanzilishi wa tarakilishi ambao ulikuwa umezinduliwa mwaka huu. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.